Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa BHT TV? Karibu tena katika kipindi cha Kipaji Changu kama ilivyo kawaida, na leo niko na dada yangu hapa ambaye pia ana kipaji, lakini pia tutakuja kufahamu kipaji chake ni kipaji gani. Mwenyewe atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia ana kipaji gani. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Dina. Habari yako dada?
Nzuri.
Ndio, kwa majina pengine mtazamaji wetu anatamani kukufahamu vizuri zaidi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tuvigilwe Bile Sanga. Jina maarufu sana naitwa Jema.
Ndio.
Natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba. Mimi kule ni afisa utamaduni, kaimu afisa utamaduni wa halmashauri ya wilaya ya Momba.
Ndio.
Ndio.
Jina maarufu umesema unaitwa Jema.
Jema ni jina langu lingine, sio maarufu labda la kazi au la utani, ni jina langu ambalo wazazi wangu pia walinipatia nilipokuwa nazaliwa.
Ndio.
Mama yangu aliniita Jema, baba yangu akasema hapana, mimi nataka nimuite jina la shangazi yangu. Shangazi yake baba, yani bibi yangu sasa. Ndio hilo Tuvigilwe, ambalo maana yake nimechaguliwa.
Ndio. Ndio. Tuvigiwe.
Tuvigilwe ndio maana yake nimechaguliwa.
Tuvigilwe.
Lakini mama yangu alinipa Jema, na hadi kanisani Roman Catholic, mimi ni Mkatoliki, kule naitwa Jema, ambalo ndio jina nilobatiziwa.
Ndio. Ndio. Sawa, kwa sababu ya uwepesi tutatumia Jema ili kidogo imekuwa nyepesi. Sawa. Sawa. Pengine dada Jema ama dada Tuvigilwe, una kipaji gani?
Mimi sijui niseme na vipaji vingi sijui, lakini kikubwa zaidi mimi ni mtangazaji, kwa maana ya kwamba ni mshereheshaji, yani MC, mshereheshaji wa shughuli mbalimbali, matukio mbalimbali, yao ya kitaifa, yao ya kawaida, imradi ni matukio, basi mimi ni mshereheshaji.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Okay, pengine ulianza lini kazi hii ya ama uligundua vipi kipaji chako cha ushereheshaji ama watu wengi wanapenda kuita UMC, si ndivyo? Uligundua vipi ama ni nani ambaye aliweza kukigundua kipaji chako?
Mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana, nikiwa shuleni tu naanza basi ile udogo ule naanza kujifanya natangaza tangaza, nikimsikia mtangazaji fulani redioni anatangaza, basi nami namgelezea ile sauti, kwa nikaa naenda vile.
Ndio.
Nilivyokuwa sekondari nakumbuka, sikumbuki mwaka gani, nimesahau kidogo, kwa maana kwamba nilikuwa bado mdogo. No, mwaka nakumbuka ila tarehe sikumbuki. Kuna siku kulikuwa na kipindi kimoja Radio Clouds. Wakati huo niko Dar es Salaam.
Ndio.
Nilikuwa nasoma kule form 1. Kulikuwa na kipindi cha dada mmoja anaitwa Amina Chifupa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ndio.
Amina Chifupa alikuwa na kipindi anatangaza kinaitwa Chuchuchu, Tototo Chuchuchu cha Clouds. Alinivutia sana yule dada. Nikawa natokea kumpenda sana, nikawa yani yeye ndo mtu alinifanya nijihisi kwamba kumbe nina kipaji na mimi natamani kuwa kama mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuanzia pale nikiwa form 1, nikaanza taratibu, nikawa nafanya shughuli za nyumbani kwetu na watangazia pale nyumbani, kukiwa na shughuli yoyote basi wananichukua, wananiambia fulani tuna happy birthday, hebu fanya kidogo. Basi nafanya nafanya naenda. Lakini nilipokuja kumaliza form 4 nikawa naendelea na hicho kipaji changu cha utangazaji, cha UMC, ushereheshaji. Nikaja sekondari, nakumbuka no, nikaja chuo cha ualimu Ilonga, Morogoro, Kilosa. 2007 nilipokuwa kazini nilipangiwa, kwa sababu mimi nilisoma ualimu pia, ni mwalimu by professional. Kwa hiyo nina fani nyingi, maana sasa sijui fani gani, maana ninazo nyingi. Yaani
Kati ya fani hizi pengine mbili, ya mambo ya utangazaji pengine UMC na ualimu, si ndivyo msemo ualimu ya, okay. Ni fani ipi ambayo pengine umeisomea?
fani niliyoisomea sana sana ni ualimu.
Ualimu.
Kwa hiyo nilivyosomea ualimu, nilivyorudi kazini 2007 napata ajira kwa mara ya kwanza. Nafika kazini kukaa na graduation, yani mahafali ya darasa la 7 mwezi wa 9.
Ndio.
Nakumbuka maana mimi ajira ilikuja mwezi wa 7. Tarehe 1 mwezi wa 7 ndo niliingia kwenye ajira 2007, mwezi wa 9 ikawa ndo mahafali ya kuaga darasa la 7. Sasa pale wakawa wanaulizana nani atatusaidia UMC, nani nani. Kwa mara ya kwanza nikashika mic, nikafanya kazi nzuri sana. Pale ndo nikagundua kumbe wao naweza kufanya chochote.
Ndio.
Basi baada ya pale nikaamua 2013 sasa. Elfu mbili na sio 2013, 2009 nikaamua kuondoka Kwenda kusoma na kuendeleza kipaji changu chuo Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA, ambayo chuo hicho kiko Pwani.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. Kwa hiyo maanake ni kwamba kipaji hiki cha utangazaji ama UMC umekigundua mwenyewe?
Nilikigundua mwenyewe, lakini mtu aliyekuwa ananisaidia sana baada ya kumwambia, maana aliwahi kuniuliza babu yangu mzaa mama, Mzee Matei Komba, nikiwa Dar es Salaam wakati huo nasoma sekondari.
Ndio.
Akaniuliza, mwanangu, mjukuu wangu, kwani unapenda kuwa nani? Nikamwambia mimi napenda sana kuwa mtangazaji. He, hivyo? Nikamwambia ndio. Yaani utangazaji ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye damu yangu, sio ualimu.
Ndio.
Mimi ualimu ulikuja kipindi kile kwa sababu unakuwa mimi ni ualimu sikupenda kwenda.
Ndio.
Ila ualimu nilichaguliwa kwenda huko. Kwa hiyo kwa sababu nilichaguliwa na wakati ule nafasi za kazi ajira nyingi zilikuwa zinaonekana ni za ualimu. Kwa hata siku napoenda kwenye ualimu nililia sana. Mamangu anambia lazima utaenda kuwa mwalimu. Lakini mimi sikupenda kuwa mwalimu.
Ndio.
Mimi nilikuwa ndoto zangu nije kuwa mtangazaji wa redio fulani, wa TV fulani nzuri, kubwa, niwe naona kama wenzangu ninavyowaona.
Mtangazaji.
Kwa hiyo nilikuwa napenda hivyo.
Sawa, labda watu ambao walikuwa wanakuzunguka pengine wazazi ama watu ambao wa karibu yako walikuwa wanakusapoti vipi katika kipaji chako ambacho pengine sasa umeshakigundua na pengine kuna wengine pia walishagundua kwa una kipaji cha UMC ama utangazaji?
Kwa upande wa watu wanaonizunguka hasa familia yangu, marehemu baba yangu alikuwa anapenda kuniziishi ndoto zangu.
Ndio.
Lakini mama hakuwa anapenda. Na ndio maana alinifukuza, lazima ukasome ualimu. Kwa hiyo nilienda ualimu kwa sababu ya shindikizo la mama. Nikaenda huko, lakini baadaye nikagundua mimi siko sehemu sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea kujitafuta. Na ndio maana hata nilivyoenda chuo cha sanaa Bagamoyo TASUBA, baada ya kuwa kazini sasa nikaenda kujisomesha mwenyewe na support kubwa nikanapata kutoka kwa baba yangu marehemu ambaye sasa ni marehemu. Kwa hiyo yeye sasa akaniambia unataka nini? Nikamwambia baba, mimi nataka kuwa kama sio mtangazaji basi mshereheshaji. Au yani nifanye kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu baba alikuwa anapenda niwe askari kama yeye. Lakini baadaye alivyogundua kama mimi siko huko kabisa afu napenda kitu kingine, kwa akanisupport, basi mwanangu sawa fanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda chuo cha sanaa.
Ndio.
Chuo cha sanaa pale nikasoma masuala ya sanaa kwa sababu nilikuwa napenda pia masuala ya utamaduni. Ngoma zetu za asili, utamaduni wangu. Kwa hiyo nikasema kupitia huku nitazifikia kile ninachokitaka.
Ndio, ndio.
Na kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye sasa napenda utangazaji, napenda ushereheshaji. Kwa hiyo nikiwa TASUBA nikawa nafanya, lakini pale TASUBA pia sio kozi maalum ya UMC, ila nikawa watu kukiwa na tamasha mashuhuri mbalimbali, nilikuwa napenda na mimi pia kwenda kufanya.
Ndio. Kufanya.
Japokuwa nilikuwa sifanyi sana kwenye matamasha makubwa ya pale TASUBA, kuna matamasha kila mwaka.
Ndio.
Lakini nilikuwa sitokei. Bado nilikuwa najiogopa kwamba labda watu wataniona siwezi, ngoja niendelee kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo niliendelea kujifunza shughuli za UMC mpaka ilipofika nimemaliza chuo cha sanaa, nikarudi nyumbani kuendelea na kazi zangu, nikaendelea na UMC.
Ndio.
Nashukuru nilipofika hiyo 2013 baada ya kumaliza chuo, nilikutana na zoezi kubwa la kitaifa la Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya wilaya ya Momba.
Ndio. Ndio. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi kutuhadisia kile ambacho ama sehemu zile ambazo umepitia ama kazi ambazo umezifanya, pengine mtazamaji wetu anataka kufahamu nani role model wako ambaye ulikuwa unamwangalia hasa katika upande wa UMC? Nani ambaye unamwangalia zaidi kama role model wako?
Kwa upande wa MC, role model wangu mimi ni MC Dr. Chen, lakini na Garabi.
Ndio.
Napenda sana kazi zao.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wawili, MC Garabi pamoja na MC Dr. Chen, wamekuwa kiniinspire sana, wameniinspire sana na mimi kupenda kuwa MC. Kwa hiyo na mara nyingi mimi hata nilipokuwa kazini sasa nilikuwa napenda hata kama kuwa kwenye kamati au kama siko kwenye kamati za harusi, basi hata tunichangie chochote kwenye zile harusi ili niende nikajifunze zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo huwa napenda kujifunza kupitia watu waliofanikiwa na walioendelea.
Ndio.
Kwa hiyo naangalia, kumbe wanafanya hivi, wanafanya hivi, mimi ubunifu wangu sasa nifanye hiki. Kwa sababu ma MC mpaka sasa wako wengi sana.
Ndio.
Na kila siku wanazaliwa na kila siku wanakuwepo. Sasa ili kusudi utofautishe na ma MC wengine, lazima urudi shuleni, yani kila kitu usome.
Yeah.
Kurudi shuleni sio kwamba lazima uende ukasomea, yani hata ile tu kupitia unachukua Instagram unaingia, unamwangalia Dr. Chen leo kasema nini, nani Dr. MC Luva, nani Dr. Chen kasema nini, lakini MC Garabi kasema nini, MC Lina, yupo dada moja anaitwa Lina naye huwa anampenda sana. MC Shangazi naye huwa ananivutia sana.
Ndio.
Lakini kuna MC mwingine, MC Luvanda mdogo na MC Luvanda Junior, mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Mbeya.
Okay, pengine labda Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa ni ma MC ambao nafuatilia kazi zao mara kwa mara na nazipenda.
Unazipenda. Okay, pengine kati ya ma MC ambao umewataja, umeshawahi kukutana nao pengine mkabadilishana mawazo?
MC ambaye niko naye jirani sana ni MC Luvanda wa Mbeya. Ni kaka yangu, tuko naye na hata tuna grupu moja la usiku wa maharusi, tuko na watu wengi sana pale mkoa wa Mbeya. Amekuwa ni mtu ambaye tunakaa, tutaongea, tutajadiliana mawili matatu, atanielekeza. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenifanya nipende kazi yangu na nione inalipa.
Ndio. Pengine MC gani ambaye ni maarufu sana unatamani kufanya naye kazi licha pengine ya role model wako, sababu unajua kabisa hao unawakubali. MC gani mwingine maarufu ambaye pengine unatamani kufanya naye kazi, pengine hata ikatokea tukio moja mkafanya wote kwa kushirikiana?
Kwa hapa Bongo au kwa wapi sasa?
Hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania niache wale niliowataja.
Yeah.
Sasa wale niliowataja ndio naona wako vizuri sana.
Pengine sasa labda kama hakuna mwingine unaweza kunihitajia miongoni mwa hawa ambao mmoja.
Basi MC mwingine ambaye sijamtaja, ambaye ni role model wangu na natamani sana siku moja nifanye naye kazi, japo alijikita sana kwenye utangazaji, ni kaka yangu Salim Kikeke.
Ndio. Ndio.
Ni mtangazaji lakini wanafanya UMC japo watu hawamuoni sana, haonekani sana, lakini shughuli anazozifanya. Natamani siku moja nikutane na Salim Kikeke, nimwambie vile anavyoweza kunivutia katika utangazaji wake wa habari, upashaji wa habari kwa watu, lakini alivyokuwa kuna muda fulani anafanya UMC wake mara moja moja sana, sio mara nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza sauti yake inashiba, sauti yake inatosha.
Ndio.
Tunasema ile pitch, kupanda na kushuka kwa sauti iko vizuri.
Yaani picha yake iko vizuri.
Akishika mic wewe mwenyewe ukisikiliza kwanza taarifa habari tu, mimi ni Salim Kikeke, yani
Yaani kama una feel.
kuna kitu una feel mpaka unatamani uendelee kumsikiliza. Kwa hiyo natamani nifanye kazi na Salim Kikeke, lakini pia natamani sana siku moja kama nitabahatika kufanya kazi za utangazaji, nifanye kazi na dada yangu moja anatangaza Azam TV, anaitwa Ivona Kamuntu.
Ndio. Ndio.
Nampenda sana.
Okay, sasa ni jambo gani ambalo pengine huwezi kulisahau katika harakati zako hizi za UMC tangu umeanza? Kama ulivyotuambia, ulikuwa ni kidogo, ulikuwa ni mdogo kipindi, nafikiri ulisema tangu uko shule mpaka leo hii. Ni jambo gani ambalo ulishawahi kulipitia na ambalo huwezi kulisahau? Pengine ni baya ama ni jambo zuri, yani jambo gani ambalo pengine ulishawahi kulipitia kwenye harakati zako za UMC na mpaka leo huwezi kulisahau kabisa? Mtazamaji anataka kufahamu hili.
Jambo zuri ambalo niliwahi kulipitia ni mara ya kwanza nilipoaminiwa na Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya 2013. Nimerudi kutoka masomoni Tasuba, akaniita ofisini kwake, akanipa kazi. Hakunipa kazi ya MC, hakujua kwanza kama ni MC.
Yes.
Akanipa kazi ya kukisimamia kikundi cha ngoma kama afisa utamaduni.
Ndio.
Tulipofika kwenye shughuli za mwenge, kijiji kimoja kinaitwa Ntungwa. Tunasubiri kupokea mwenge kutoka wilaya ya Mbozi uje mwenge wilaya ya Momba. Nakumbuka ile siku sitaisahau, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Saidea. Mheshimiwa Saidea, wakati ule ndo alikuwa Saidea. Mheshimiwa Saidea, tuko pale Ntungwa, ilikuwa siku ya Jumapili. Wanaulizana, jamani, mbona tumesahau kukodi MC? Tunafanyaje? Tumpigie saizi Chaula. Kuna kaka mmoja ni MC Chaula au jina lingine Mwakidodi, maarufu sana Mwakidodi, yuko pale Vwawa mkoa wa Songwe. Kwa mkoa ule wa Songwe ndo yuko vizuri, anapata sana nafasi. Tumuite Mwakidodi, tunampigia simu atafika saa ngapi? Karibia tu tunapokea mwenge. Kwa hiyo wakawa wote watu katika shauku, hawaelewi, watu wanakunywa supu pale lakini hawaelewi. Mimi nikawasikiliza, nikachukua supu nikanywa na mimi fast. Nikaenda kwenye gari ya matangazo.
Ndio.
Nikamwambia DJ, washa mic. DJ akawa hataki kwa sababu anifahamu na hakuniona kwenye gari ile, aliniona mimi nilikuwa nimeona kwenye gari nyingine. Niambia niwashie mic. Nipe na hicho kitabu hapo kinasema nini nione. Kile kitabu kidogo, tunakuwa na vitabu vidogo vya mwenge. Nipe nione nini kinatakiwa kufanya. Hataki. Nikamwambia nitawasha mwenyewe. Najua kuwasha.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikawasha mwenyewe hiyo sound yako, nikacheza nao vizuri na nikawasha mic. Akasema dada, mbona una ujasiri? Kale katoto kalikuwa kadogo dogo kake kavulana, kakabidi kaniwashie mic kakanipa. Nikaanza kutangaza. Sasa sauti yangu mimi watu wengi wako kwanza hawaamini kama mimi ni Mkinga.
Watu wengi wao wanaamini mimi kama labda ni Mzaramo au ni Mluguru kwa sababu ya mazingira, nimetembea tembea maeneo mengi toka utoto wangu, nimekulia hapa pale pale. Kwa watu hawakuwa wanajua kama mimi ni Mkinga. Ile lafudhi nilokuwa naongea pia nadhani ndio inawafanya watu wengi wasiamini mimi kama ni Mkinga. Mimi ni Mkinga, babangu ni Mkinga, mamangu ni Mngoni. Sasa kule watu wanajiuliza, he, wanasema afisa utamaduni kumbe ana akili. Wakati afisa utamaduni alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Njenga. Kaleta kumbe MC. Yaani hakuna aliyewaza kama ni mimi. Sasa watu wote wanakimbia kuja kwenye gari la matangazo waone ni nani anayetangaza mle ndani.